Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na timu Zari, yani mashabiki wa ZARI The Boss Lady pamoja na DIAMOND Platnumz. Mashabiki hawa wa Zari wameweza kuposti posti ya DIAMOND Platnumz aliyoiposti kitambo sana. Hii ni picha ya ZARI The Boss Lady ambayo ilipostiwa na DIAMOND Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Baada ya picha hiyo DIAMOND Platnumz kuiposti, aliweza kuandika moja kati ya ujumbe safi sana akimwagia sifa nyingi sana ZARI The Boss Lady. Kipindi hicho bado wana mahusiano. Ni moja kati ya posti ambayo imewafurahisha sana mashabiki hawa wa ZARI The Boss Lady. DIAMOND Platnumz baada ya kuposti picha hii hapo aliweza kuandika ujumbe huu hapa akisema kwamba roho ya simba wanajaribu ila hawatokaa waweze na kupenda mpaka na ugua ZARI The Boss Lady, akaweka emoji za makopakopa. Huu ulikuwa ni ujumbe wa DIAMOND Platnumz kwenda kwa ZARI The Boss Lady. Kipindi hicho bado wako kwenye mahusiano. Ujumbe huu aliuandika DIAMOND Platnumz kwamba roho ya simba wanajaribu ila hawataweza na kupenda mpaka na ugua ZARI The Boss Lady. Sasa baada ya mashabiki hawa wa ZARI The Boss Lady kuweza kupost ujumbe huu wa zamani sana wa DIAMOND Platnumz kwenda kwa ZARI The Boss Lady, wao walikuja kuandika maoni haya hapa. Hizi mambo zilikuwa zinawaumiza kichwa wale mbwa, wakaweka emoji za kucheka hashtag TBT. Kipindi hicho ZARI The Boss Lady pamoja na DIAMOND Platnumz, yani mahusiano yao, mahaba yao yalikuwa yanawaumiza kichwa sana watu wengine ambao walikuwa wanatamani mahusiano haya. Sasa mashabiki hao baada ya kuandika hivyo waliendelea kuandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba nikajua ni posti ya leo, nimerukaruka, yani mimi hili penzi lirudi hata leo. Akaweka emoji za makopakopa. Sijui tulisalia novena ya Mtakatifu Rita wa Kashira. Unaambiwa kwamba alijua hii ni posti ya leo, mahusiano haya anatamani hata leo yarudi. Unajua mashabiki wa ZARI The Boss Lady wanatamani sana DIAMOND Platnumz amuoe ZARI The Boss Lady, yani ni ndoto yao kubwa mno. Ndio maana walimchukia sana Hamisa Mobetto baada ya kuingilia penzi hilo, na inasemekana ya kwamba Hamisa Mobetto ndo chanzo, yani mashabiki hawa wa ZARI The Boss Lady wanaamini ya kwamba Hamisa Mobetto ndo kitu kikubwa, yani ndo chanzo cha mahusiano haya kuvunjika mpaka leo hii. Waliamini ya kwamba kama Hamisa Mobetto asingeingilia katikati mahusiano haya, huenda DIAMOND Platnumz angemuoa ZARI The Boss Lady. Ndio maana kuna ugomvi mkubwa sana kati ya mashabiki hawa wa Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Margaret, ha, nimecheka sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa wakaloga mpaka Shumbamiti, kwamba waliloga mahusiano haya mpaka Shumbamiti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, mganga aliyotumika kulivunja penzi hili ni kiboko kweli kweli. Mganga aliyetumika kulivunja penzi la Hamisa Mobetto pamoja msoli penzi la ZARI The Boss Lady pamoja na DIAMOND Platnumz ni kiboko kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiki kipindi ndo kulikuwa na Instagram, sasa hivi ni social media tu kama zingine. Yani kipindi cha DIAMOND Platnumz pamoja na ZARI The Boss Lady ndo kulikuwa kuna Instagram. Sasa hivi zimeshakuwa ni social media tu kama ambavyo ziko zingine kama zilivyo Facebook na mambo mengine. Kipindi hiki cha mahusiano ya ZARI The Boss Lady pamoja na DIAMOND Platnumz, hakika Instagram ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Kama ulibahatika kuwepo kwenye zama hizi, nadhani utawasimulia hata wanao. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.